Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya kimichezo na bado haujabonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika ambayo inakuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, na mchezo ambao tutaenda kutazama siku ya leo Machi 7 mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 1 utakuwa ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Vipers. Mchezo huu utaenda kuwakutanisha magwiji hawa ambao wanaenda kukutana mara ya pili katika michuano hii, ambapo mchezo wa kwanza uliweza kupigwa nchini Uganda katika uwanja wa St Mary's ambao uliwaruhusu mashabiki 15,000 tu kuweza kushuhudia kabumbu safi kutoka kwa vilabu hivi viwili ambavyo ni vikongwe lakini pia ni vibabe katika nchi zao. Hapa nikiwa naizungumzia Vipers kwa upande wa Uganda, huku nikizungumzia Simba Sports Club kwa upande wa Tanzania. Vilabu hivi viliweza kucheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika kwa raundi ya tatu, ambapo Simba alikuwa ugenini na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1 na kuweza kutafuta au kuchukua pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Tayari mchezo wa marudiano unatarajiwa kupigwa Machi 7 mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Vipers tayari wameweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kesho ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Uganda na hapo itakuwa ni majira yale yale, hivyo tutakuwa tuko sawa majira pamoja na Uganda. Kwa mchezo huu utaweza kushuhudiwa pamoja na watu wa Uganda kwa majira yale yale ambayo itakuwa ni saa 1 kamili za jioni. Lakini pia kocha mkuu Robert Vieira amezungumza namna gani kikosi kimeendelea na mazoezi, lakini pia ameweka wazi utimamu na ukamilifu pamoja morali na hali ya wachezaji kuelekea mchezo huu raundi ya 4 kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao itaenda kutimua vumbi hapo leo baadaye majira ya saa 1, na ameweka wazi namna gani kikosi kiko vyema kabisa na kimeendelea na mazoezi kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu. Amezungumza na kusema kwamba mchezo huu atakuja na formation mpya ambayo anaamini itakuwa na faida kubwa kwa klabu yake, lakini pia itakuwa na faida kubwa kulingana na nature ya wapinzani ambao wanaenda kukutana nao. Ikumbukwe mchezo wa kwanza tuliweza kutafuta pointi 3 ugenini na tukaweza kupata. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi inatubidi tupate goli nyingi, lakini pia tuhakikishe tuna magoli tunayoyapata tunaweza kuyalinda. Hivyo nimeona kuna haja kubwa ya kubadilisha mfumo wa uchezaji wa timu yetu kusudi tuendane na kasi ya mashambulizi ambayo yatakuwa yakipatikana kutoka kwa wapinzani wetu. Kwa hiyo tumeamua kuja na mbinu ambayo tunaamini itakuwa ni favorable, itakuwa ni nzuri, lakini pia itakuwa ni suitable kwa wachezaji wetu kulingana na nature ya wachezaji tuliokuwepo nao kuanzia walinzi, midfielders pamoja na strikers ambao tupo nao. Amezungumza na kuweka wazi kwamba mfumo wa awali aliokuwa akiutumia alikuwa anatumia 4-3-2-1, ambapo alikuwa anashambulia alikuwa anapeleka mashambulizi kwa striker force mmoja, huku akiwa nyuma ya wachezaji watatu ambao walikuwa wanamsupport yeye na katikati wakiwepo watu wawili, hapa nikiwa namzungumzia Mzamiru pamoja na Kanuti, huku safu ya ulinzi ikiwa na watu wanne. Lakini ameweka wazi kwamba mfumo huo kwa mchezo unaofuata dhidi ya Vipers katika uwanja wa Benjamin Mkapa ataenda kubadilika, kwa maana anataka azuie lakini pia ashambulie kwa kasi. Kwa hiyo ataenda na 4-3-3 ambapo atawapa nafasi washambuliaji watatu kwa wakati mmoja kupeleka mashambulizi kwa timu pinzani, na hii itawapelekea mabeki wengi kufanya makosa, hivyo inaweza ikawa ni advantage kubwa kwa klabu ya Simba katika mchezo huu. Lakini pia ukiangalia nature ya mfumo huo utagundua kwamba Moses Phiri atakuwa akipata nafasi kubwa katika mchezo huo, kwa maana amezungumza Moses Phiri sasa hivi ni mchezaji ambaye amerudi katika quality yake, kwa maana ameshatoka katika majeraha lakini pia ameweza kurecover. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni kumpatia muda mwingi wa kucheza kusudi aweze kurudi katika status yake. Imekumbuka sikuwepo, lakini nimejaribu kuangalia rekodi zake katika wakati wa makundi, amekuwa ni mchezaji ambaye alikuwa akifanya vizuri, na yote hii ilikuwa ni katika mfumo ambao Mgunda alikuwa anaenda nao ambao ulikuwa ni 4-3-3. Kwa hiyo nimeona kuna haja kubwa ya kuendelea na huo mfumo ambao wachezaji walikuwa wamesha uadapt tangia awali na tunaweza tukaenda nao, kwa maana wachezaji wetu tuliokuwepo nao wana uwezo wa kubadilika kulingana na mfumo na falsafa ambayo tunapatia. Lakini pia Mgunda amezungumza na kuweka wazi namna gani kikosi kimeendelea kufanya mazoezi, lakini pia utimamu wa kikosi katika mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 Machi 7 mwaka 23, na Simba atakuwa ni mwenyeji wa Vipers ambaye tayari Vipers ameshatokea Uganda na kuwasili Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe mpaka sasa Simba yuko nafasi ya tatu huku Vipers akiwa nafasi ya 4 na nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Raja Casablanca ambaye mpaka sasa hajapoteza mchezo wowote, ameweza kushinda michezo yote mitatu na ana alama 9 akiwa pale kileleni, huku akifuatiwa na Horoya mwenye alama 7 ambapo ameweza kushinda mchezo wa kwanza, lakini pia mchezo wa pili aliweza kutoa draw na mchezo wa tatu aliweza kushinda dhidi ya TP Mazembe. Na tazama.
Kundi hili linakuwa na msimamo wa namna hiyo, lakini pia nafasi ya tatu yupo Simba mwenye pointi 3 na faida ya goli 1, ambapo nafasi ya nne yupo Vipers ambaye mpaka sasa hajapata ushindi wowote katika michezo mitatu aliweza kushinda, kwa maana mchezo wa kwanza aliweza kuchakazwa na TP Mazembe 3-1, huku mchezo wa pili aliweza kucheza dhidi ya Horoya na kuweza kutoa through ya goli 1-1, huku mchezo wa tatu akimkaribisha Simba katika uwanja wao wa St Mary's ambao upo nchini Uganda na kuweza kuruhusu bao 1 kwa mtungi, hivyo kupoteza katika mchezo huo na mchezo kutamatika kwa bao 1 kwa mtungi na Simba kuweza kuchukua pointi 3 muhimu katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo Vipers mpaka sasa ni timu ambayo imekuwa haina alama yote katika kundi C, ambapo ili bado liko wazi kwa maana Simba atakaposhinda mechi yake ya nyumbani hii kati ya Vipers pamoja na Horoya, basi atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuandaa tiketi yake kuendelea na michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Amezungumza Mgunda na kusema kwamba wanachokiangalia sasa hivi ni kuhakikisha wanazitafuta pointi 3 za uwanja wa nyumbani kusudi waendelee kujiandaa vyema na michuano ambayo itakuwa ikija mbele yao. Lakini pia ameweka wazi Kibu Denis bado anaendelea na mazoezi na wanaamini hata recover licha ya kuwa katika mchezo wa kesho basi hatakuwepo, kwa maana bado ana confidence, lakini pia utimamu wake bado haujawa sawa kuhitaji kumwanzisha katika kikosi cha kwanza dhidi ya Vipers ambao mchezo huu unatarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1. Kwa hiyo tutaendelea kumkosa katika mchezo huu. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maelezo hapo, lakini pia ufafanuzi kutoka kwa kocha msaidizi Mgunda kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Vipers. Kama ulikuwa ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Until next time, bye bye. Sina la ziada.